I need.
Bwana, mambo vipi? Karibu sana kupitia Jay Media, na kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, basi fanya hivyo kwa kusubscribe sasa hivi ili uwe kwanza kabisa kupata info yoyote ambayo anapanda kupitia channel yetu. Msingi zaidi ni kufahamu kabisa kwamba yale yote ambayo yanatrend kwenye kiengo ya burudani, basi na ruksa kabisa kukufahamisha kile ambacho kinaendelea. Sasa msingi inabidi ufahamu kuhusiana na wimbo mpya ambao Alikiba aliingia studio na Otile Brown hivi majuzi kati, zilipostiwa video picha ambazo zinawaonesha wakiwa studio wanafanya jambo akiwa na producer Yogo, moja kati ya maproducer hodari kabisa kutoka kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava. Sasa kazi hiyo mpaka hivi sasa hatujajua inatoka lini, lakini kupitia post ambayo ameipost Otile Brown kupitia akaunti yake ya Instagram, moja kwa moja inathibitisha kwamba ngoma hiyo anytime soon inaweza ikaachiwa, na amepromise kabisa Jumanne hii inaweza ikawa ni siku ambayo rasmi kabisa akaiachia ngoma ya Otile Brown akiwa amemshirikisha Alikiba. Hiyo ngoma inaweza ikaachiwa Jumanne hii kwa sababu hii post ambayo ameipost Otile Brown kupitia akaunti yake ya Instagram inathibitisha moja kwa moja kwamba hiyo kazi iko tayari na tunauanza mwaka kwa staili hiyo. Hiyo ni kwa mujibu wa Otile Brown. Sasa hii ngoma tunasubiri kuona itakuwa vipi, na nitakuletea uchambuzi as usual. Unafahamu huwa nafanya hivyo kila siku hapa hapa kupitia channel yetu, so utafahamu mengi zaidi kuhusiana na hiyo ngoma, lakini muhimu zaidi hiyo ngoma watu wengi watakuwa wameisubiria kwa hamu sana, kwa sababu kama nilivyokuletea mwanzo kwamba Otile Brown na Alikiba wana match kukaa kwenye ngoma moja, na jinsi ambavyo na wait kusubiria kuona nasubiri kuona jinsi gani ambavyo Alikiba atakuwa ameonyesha ukubwa kama kawaida yake, lakini pia Otile Brown atakuwa ameonyesha uwezo gani kwenye hiyo ngoma, kwa sababu wote tunafahamu wanafanya vizuri. Otile Brown ni moja kati ya wasanii ambao wanatazamwa sana nchini Kenya, moja kati ya wasanii pia ambao wanapata viewers wengi kwenye YouTube, kwa inaweza ikapelekea pia hii ngoma kuweza kutrend sana nchini Kenya, kwa sababu Alikiba kwa namna moja ama nyingine kuna ile kupoteza mashabiki sana nchini Kenya, kwa sababu Kenya nadhani ndio inaongoza sana kwa kutazama video za Watanzania. Sasa hata kama ukitazama Diamond Platnumz, viewers wake wengi wanatoka nchini Kenya. Kwa hiyo mwisho wa siku Kenya inakuwa ni sehemu ambayo watu wengi wana support kubwa sana ya muziki. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kaona kabisa Alikiba anatafuta nafasi pia kuweza kurudi pia kwenye ile territory yake ya kuweza kupata mashabiki wengine wapya na wasanii ambao wanachipukia, wasanii ambao wanafanya vizuri sana nchini Kenya, mtu kama Otile Brown na watu wengine wengi, kwa sababu Alikiba ashafanya na wasanii wengi nchini Kenya, mtu kama Sauti Sol na wengine wengi ambao ameshafanya nao. Kwa hiyo mwisho wa siku anazidi kufanya hivyo ili kuweza kuongeza mashabiki, japokuwa mashabiki yanao, lakini kuweza kutengeneza nafasi nyingine kwenye muziki wake kwenye nchi ya Kenya na vitu kama hivyo. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia nadhani itakuwa ni bomba zaidi pale ambapo atafanya kazi na Wakenya. Na tumeona pia kuna video nimeiona kama yupo na Tanasha, bado japokuwa haijathibitishwa, lakini ni kitu ambacho pia kinategemea huenda kikao kinafanyika na vitu kama hivyo, kwa sababu hao pia ni washikaji. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo Alikiba anafanya sasa hivi kufanya kazi na Wakenya, nadhani pia itaweza ikasaidia pia yeye pia kurudi kama vile zamani, kwa sababu Wakenya wana nguvu sana kwenye digital platform. Kwa hiyo wanatuacha mbali sana, sio kwamba sisi ni wajanja sana kwenye digital, lakini Wakenya wametuacha sana kwa sababu wana nguvu upande huo. So nadhani hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nadhani Alikiba anajaribu kukitengeneza kwenye muziki wake. Tusubiri tuone hii collab itakuwa vipi, lakini muhimu zaidi endelea kukaa na mimi, nitakuwa na kuupdate kile chochote ambacho kinaendelea na nitakuchambulia hiyo ngoma ya Otile Brown na Alikiba.